Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.
Naam, mtazamaji wa TR4 Media, karibu kwa mara nyingine katika mwendelezo wa Jitambue na 4A9. Ni kipindi ambacho kinakuja kila siku hapa hapa TR4 Media. Jina langu Aisha Salum. Tunajitambua katika nyanja mbalimbali, kiafya, matibabu, pamoja na masuala ya kijamii kiujumla. Tunazungumza mengi na kuyafanyia uchambuzi yakinifu kabisa kutoka kwa mtafiti na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Huyu si mwingine ni TR Msigwa. Bado tupo naye katika kutueleza mambo mbalimbali, masuala ya magonjwa, afya kiujumla, na imani na wewe mtazamaji utapata kujifunza vitu mbalimbali. Nikusii tu kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini pia naweza nikakukumbusha unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook Twalibu Msigwa, Instagram 4A9_jawabu_sahihi. Karibu. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Kama mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi cha Jitambue na 4A9, tumezungumza vitu vingi, magonjwa mbalimbali, lakini pia tumeangalia na shuhuda za watu mbalimbali ambao wameshatumia dawa ya 4A9. Katika kuendelea, hivi ni kwa nini asilimia kubwa ya wanandoa ndio waathirika?
Si wanandoa tu, hata wasiokuwa ndani ya ndoa, lakini wako katika mahusiano, namba kubwa inaonekana ni waathirika, na inategemea mitazamo, lakini kubwa zaidi ni kutokukubali kutatua changamoto zinawakabili.
Naam.
Unajua, unaweza ukaona bora niachane na huyu niende kwa huyu, ukajikuta kule unapokwenda unaenda kuanguka. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kubwa zaidi ni kuto kuridhika na kuto kukinahi kwa kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho. Lakini msingi wake ni kushindwa kutatua matatizo yanayowakabili. Lazima muwe mna siku ambayo mnazungumzia changamoto ya maisha ambayo mnaishi. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, kila mmoja anashindwa kumuelewa mwenzake na kumuongoza mwenzake. Kwa inajikuta mtu anakwenda sehemu kutafuta faraja, kumbe ndo anakwenda kupotea na hatimaye. Kwa hiyo wanandoa wengi wanakutana na misukosuko hiyo kwa sababu ya kuto kutatua matatizo yanayowakabili katika masuala ya maisha, na hii ndio inawafanya wapotee na hatimaye mmoja aonekane ni positive na mwingine sio positive na mwingine anakuwa positive. Kwa hiyo hali iko hivyo. Msingi hasa ni kuto kuzungumzia changamoto zinawakabili na kuweza kuzitapatia majibu, lakini kubwa zaidi ni kuto kukinahi na kutosheka na kile kidogo ambacho wanachopata, na hawakai kwa kutafuta kwa wiki kuna mtu gani kamkosea, kwa nini umefanya kosa, na kukiri kosa na kutorudia kosa. Ili ni tatizo kubwa ambalo linafanya ndoa nyingi zisiwe salama. Na kama mnazungumza namna gani ya kutatua matatizo yenu, namna gani ya kuyarekebisha, migogoro mingi au ugomvi wenu hautotoka nje ya mipaka, kwa sababu mmoja anakubali kuwa chini ya mwenzake, akanamsikiliza, anamuelewa na anajua nini cha kufanya na kukubali. Kwa mfano, huyu ndo mke wangu, na mke aseme huyu ndio mume wangu. Kwa hiyo aridhike na tabia na ajifunze namna, kwa sababu mnapooana wewe umetoka sehemu nyingine, huyu katoka sehemu nyingine, kwa hiyo mnakutana katikati. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na tabia zake na mienendo yake. Kwa hiyo lazima mmoja astahamili maudhi ya mwenzake, astahamili upungufu wa mwenzake, huku akijifunza namna gani ya kumshauri, namna gani ya kumuongoza, namna gani ya kufanya ile ndoa ikae imara ili waweze kwenda. Maana unaweza kupata mwanamke ana kichwa kizuri, mwanaume akawa kichwa maji. Mwanaume anaweza akawa vizuri, mwanamke akawa hivi. Kwa hiyo hali inakuwa namna hiyo, lakini inabidi lazima mmoja awe mpole, aweze kumuomba Mungu amuongoze ili aweze kuishi vizuri na mambo yanakuwa mazuri.
Naam.
Ujio wa TR Msigwa kupitia dawa ya 4A9, je, inaweza kuwa hamasa au njia ya kuhamasisha Watanzania wapende na waamini vitu vya nyumbani?
Ujio wa dawa ya 4A9 inaweza, ni hamasa kubwa, lakini kumbuka dada yangu, kuna changamoto kubwa mbili. Kwanza uelewa. Na mimi nimefarijika hata nilipokuwa Kigoma, nimeona vijana wengi ambao sasa wameamua kufungua madarasa kwa maana ya kuwaelimisha watu. Kama vipindi hivi tunavyovifanya vinasaidia kuelimisha watu uelewa wa jambo lenye husika. Lakini pili, kuna dawa aina nyingi katika mji. Kwa hiyo una kazi kubwa ya kuwashawishi watu au kuelimisha watu waamini kuja kwako wako salama zaidi kuliko kwenda sehemu nyingine. Na ni moja ya changamoto. Lazima ukubali na ujipange kuitatua au kuipatia jawabu, kwa sababu inakukabili kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Na sisi tungeendelea kuamini tu tuko sehemu salama kwenye upande mmoja wa HIV, tungeweza kufika hata hapa tulipofika, kwa sababu uelewa na changamoto inayokabili jamii ni kubwa kuliko msaada unaopeleka. Na hii ndio tatizo kubwa, lakini mimi naamini kila siku tunavyosema, hata kwenye simu unaona tofauti, angalau sio kubwa sana, lakini inakupa matumaini. Kila siku unapata mtu anakuuliza, anataka ufafanuzi, na jiulize miaka takriban 30 na kitu sasa HIV tokea ingie Tanzania, lakini bado mtu hajui virusi ni nini katika mwili wake, hajui antibody ni nini. Kuna vitu vingi ambavyo alitakiwa avijue, havijui. Anachojua yeye ni kula dawa kama kapangiwa saa 2, maisha mengine yanaendelea. Hajui dawa ile ina madhara kiasi gani, hajui dawa ile ina faida kiasi gani, ili mradi akiamka yuko mzima, kwake ni tosha katika safari yake maisha. Kwa hiyo changamoto lazima tuzitafutie jawabu stahiki, kwa sababu Waafrika wengi tulishaamini sisi hatuwezi, wanaweza watu wengine. Kwa hili ndio tatizo kubwa ambalo tunakabili.
Watu wenye maradhi mengine wategemee nini?
Watu wana maradhi mengine wategemee mafanikio makubwa, kwa sababu tulishaanza kuonesha kwenye maradhi mengi, hasa kwenye sukari, tunaanza kuonesha kwenye moyo, tunaanza kuonesha kwenye miguu kuwaka moto, vitu vingi ambavyo sisi tumefanya ambavyo ni vikubwa sana kuliko vitu vingine hata kwa sehemu nyingine ya HIV. Na kama mtu anakwenda kwenye mitandao yetu anaona watu mbalimbali wakitoa ushuhuda namna gani wamenufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo 4A9 tungeiweka tu upande mmoja wa HIV tungeendelea kuchemka sana, kwa sababu kwenye HIV kuna lazimika utoe elimu ya kutosha, umshawishi mtu vya kutosha, lakini bado kuna changamoto za vipimo. Changamoto za vipimo nayo ni tatizo kubwa sana katika safari ya maisha, na uelewa vile vile. Kama jana tulikuwa tunazungumzia mtu ambaye umempelekea dawa, lakini yeye mawazo yake ni kitu kingine, na hatumii. Unajua mgonjwa anakuwa na vitu vingi kichwani. Sasa ustahamilivu wako wewe ndio unaweza ukamsaidia ule mgonjwa, lakini kama wewe hautakuwa mstahamilivu huwezi kumsaidia, kwa sababu utaona wewe unapoteza wakati, unapoteza gharama, kwa sababu muda ni gharama kubwa. Unamwazia mtu mema, yeye anaweza akafikiri wewe humwazii mema. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni changamoto na vinaleta madhara makubwa.
Mtu anapoenda kupima HIV anapima, anaambiwa labda ukae baada ya miezi 3 urudi tena. Lakini mtu akikaa akifikiria, kwa hizi siku zilizopita hizi, yani yeye mwenyewe tayari anajipa majibu kwamba mimi nitakuwa tayari. Ameamua sasa, amemfuata TR Msigwa, nahitaji dawa. Unaweza ukampa mtu dawa pasipokuwa na kipimo?
Kwanza usimlaumu sana, unajua tulivyoelimishwa kuwa ukiwa positive wewe tena huwezi kuwa negative.
Yes.
Kwa hiyo ameshaamini yeye amepoteza maisha, na watu wengine ndio kama dira ya familia. Sasa anapoambiwa yeye ni positive, matumaini ya familia yanapotea, kwa sababu wao ndio wanamtegemea, wao ndio kama kiongozi wao, wao ndio hivi. Sasa anapokuwa yeye ni mgonjwa, nguvu fulani inakuwa imepotea.
Lakini anaweza akapima akaambiwa baada ya miezi 3 rudi. Sasa lile jibu la kuwa positive linamuogopesha katika safari ya maisha. Kwa hiyo anaona bora akimbie zake, kwa sababu kutojua ni bora kwake kuliko kujua ambayo itakuwa si bora kwake.
Akimbie.
Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo linawakabili watu. Kwa hiyo lazima ujiulize kwa nini watu wanakimbia. Elimu ilikosewa namna ya kutolewa, lakini analaumiwa nani au anaelezwa nani? Kwa sababu sisi tunategemea sana mifumo ambayo sio yetu, hatusikilizi. Wakati fulani nisikia Morogoro kuna watu wamekimbia kutumia dawa na nini, nikasadikika kama kuna dawa zingine wanatumia. Lakini cha kujishangaza nilikuwa nasema kwa nini watu hawa hawakuulizwa kwa nini wanakimbia dawa hizi au kwa nini hawazitumii dawa hizi, ili waweze kujua namna gani wanaweza wakawashawishi au wakafanya ili ile hali ikaondoka. Kwa hiyo mtu kukimbia majibu ni kupunguza ule mzigo wa mawazo ambao alikuwa hana mawazo hayo, kwa sababu ameshaambiwa bwana, wewe ukiugua ugonjwa fulani dawa huna. Kwa hiyo kuna uwezekano kama na mwanamke wake atakimbia, kama na mwanaume wake atakimbia, ataishi maisha ya upweke, ndoto zake zitakatika. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitamvunja matumaini ya kuishi. Kwa hiyo anaona bora akimbie kuliko kuendelea kufanya hivyo. Lakini inastahiki kujua afya yako, inastahiki kutafuta ufumbuzi wa afya yako ili uweze kutatua tatizo. Kukimbia tatizo si jambo jema, kwa sababu bado tatizo unalo. Kulikabili tatizo ni jambo jema, kwa sababu utajifunza namna ya kulitatua tatizo na ukabili na uendelee vizuri zaidi. Lakini kulikimbia sifikiri kama ni kitu cha maana sana.
Vipi kwa upande wa wale watu ambao wanatumia dawa mbili kwa wakati mmoja? I mean, anatumia vidonge au dawa za hospitali na dawa za upande wa mitishamba.
Inategemea ni dawa aina gani. Lakini nimesikia sikia, sidhani kama ni sahihi sana, nasikia hata wakubwa baadaye watapitisha sheria hata hizi dawa za miti za HIV zitumike kama zinavyotumika dawa zile. Kuna mtu mmoja alinihadisia ni mtu fulani fulani hivi, lakini inategemea dawa ni ya namna gani. Sisi kwa upande wetu tunasema mtu anayetumia ARV hawezi kuwa salama kama hatumii 4A9. Kwa sababu 4A9 inakuja kuimarisha ule mfumo wa kinga, haifanyi yenyewe ndio kuwa kinga. Unajua dawa zingine zinakuwa zenyewe ndio kinga, na ndio maana ukiziacha unaweza ukapoteza maisha katika mazingira ambayo si rafiki. Lakini 4A9 inafanya kuimarisha ule mfumo wa kinga wako asili kuendelea kuwa imara. Kwa hiyo tumepishania hapo. Ndio maana tunasema sisi tuko vizuri zaidi kuliko wenzetu, kwa sababu mgonjwa anapokuwa na tatizo la ukosefu wa kinga, tafsiri yake mwili wake umeshindwa kukabiliana na kilichoingia. Hutakiwi kumpa kitu chenye nguvu wakati mwili wake ushakuwa hauna nguvu. Ndio maana huyu hata akipata dawa ambayo ni ina nguvu, atapata nguvu ya muda. Baada ya muda ataanza kulalamika miguu kuwaka moto, atalalamika miguu kukosa nguvu, atalalamika kukosa pumzi, atalalamika kusikia ovyo. Kuna malalamiko mengi ambayo atayasikia. Kwa hiyo, kwa sababu amepata kinga tofauti na kinga ya asili yake. Inasaidia, lakini msaada wenye madhara ambao hauna tija ya kutosha. Ndio maana wanaotumia dawa aina zingine wanakuwa wako kwenye mashakili mengi. Leo anasumbuliwa na hichi, kesho anasumbuliwa na hichi. Anaweza akanenepa vizuri, lakini mara akatokea ngozi limebabuka, mavimbe, vitu kama hivi. Kwa hiyo ni kwa sababu anatumia kinga si yake. Kwa hiyo anapotumia 4A9 inakwenda kumsaidia kuimarisha kinga yake na kupunguza yale matatizo. Ndio maana wengi tunawapa dawa na kwambia bwana, mimi nilikuwa nasitembei vizuri sababu ya miguu, sasa hivi miguu yangu iko vizuri. Nilikuwa siwaki moto, sasa hivi siwaki moto. Kwa hiyo nawaka moto, sasa hivi siwaki moto. Kwa hiyo kuna nafuu fulani anaipata baada ya kutumia dawa yetu ya 4A9. Kwa hiyo dawa yetu ni msaada mkubwa sana. Ni namna gani sisi tunajipanga vizuri ili kuona tunawezaje kuishawishi jamii iweze kuamini kutumia dawa yetu. Na mtandao unatusaidia sana. Kila anayetumia dawa ya 4A9 anapenda kuendelea kutumia kutokana na msaada mkubwa anaopata baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Na mtazamaji wa TR4 Media, kama ndo kwanza unajiunga nasi, bado hujachelewa. Hii ni Jitambue na 4A9. Nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook utatupata kwa jina la Twalibu Msigwa, Instagram utatupata kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi. Bado tunaendelea. TR Msigwa, 4A9 inaongeza kinga ya mwili, si ndio?
Yep.
Ni kwa namna gani unaweza kumwelimisha au kumweleza Mtanzania au mtumiaji wa dawa ya 4A9 kwamba anaweza akaishi na 4A9 pasipo kuteleleka kiafya, kwa sababu tunaamini kwamba kama kinga ya mwili iko vizuri, ina maana hata yale magonjwa nyemelezi yanakuwa sio yakikuandama sana. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukamweleza mtumiaji kwamba akiishi ndani ya 4A9 sio rahisi kutetereka kiafya?
Hiyo ni kama ile swali umeniuliza kwanza. Tatizo kubwa ni uelewa na imani. Tumeshawaaminisha watu kuwa ili uishi salama utumie dawa fulani. Ukitumia dawa nyingine hautoishi salama. Kwa hiyo watu wameamini hivyo na wameelewa hivyo. Lakini kazi kubwa iliyokuwepo ni mapinduzi sasa ya kifikra na ya kielimu, ili kumwambia bwana, si kweli elimu uliopata, ukweli ni huu. Na hii inathibitishwa na kile kinachofanyika na watu husika. Hichi kinasaidia sana kujaribu kuleta mapinduzi makubwa katika safari ya afya. Kwa mfano, mtu alikuwa anatumia labda dawa fulani, katumia dawa ile kapata madhara fulani, lakini katumia dawa nyingine kapata tija fulani. Sasa ile tija ndio inamfanya yule aamini kumbe kweli elimu ile tulikuwa tunapewa ilikuwa sio sahihi. Sahihi ni elimu hii. Unajua, Waswahili wanasema kila mbaba ngoma huvutia upande wake. Kwa hiyo tatizo kubwa liko hapo, lakini naamini kila kukicha tunazidi kujaribu kubadilisha mtazamo na watu wanaona njia sahihi ni kutumia 4A9 kuliko njia zingine.
Shukrani yako katika mapokezi ya ujio wa dawa ya 4A9 kwa watumiaji.
Shukurani yangu ni kuhakikisha tunasikilizana. Kusikilizana kwetu kunamfanya yule mtu aweze kupata nafuu fulani. Ni moja ya shukurani, kwa sababu sisi hatuna taasisi au hatuna msaada kutoka sehemu nyingine yote. Tunatumia akili yetu kuhakikisha tunaweza kusogea hata kwa kidogo kidogo, lakini tunasogea vizuri na sisi na wao tunashirikiana pamoja. Ndio maana tunakwenda hivi tulivyo. Na shukurani yetu ni kuhakikisha wao matatizo yao yanaondoka na inakuwa ni msaada mkubwa sana katika ufafanuzi wa matatizo ya maisha yao katika safari ya maisha yao. Hiyo ndio msaada wetu au shukurani yetu kwao.
Tunaona tukiingia katika masuala ya kijamii, tunaona vijana wengi sasa hivi wanamaliza, tatizo la ajira limekuwa kilio kwa kila mtu. Vijana wengi wanakuwa hawana ile, yani wakishamaliza baada ya masomo yao, ile elimu walioipata darasani inakuwa ngumu kidogo kuifanyia kwa vitendo wakiwa mtaani. Unaweza ukawashauri nini vijana wenyewe au taasisi husika, naweza nikasema taasisi ya elimu, ili kupunguza hili tatizo vijana wanapomaliza?
Unajua majibu ya hilo swali kwangu sio mazuri, lakini swali dogo tu la kujiuliza, kama mnazalisha elimu ambayo haileti tija, mnaizalishia nini sasa? Ni sawasawa unatengeneza kitu ambacho tija yake ni ndogo, lakini kila kukicha wewe unaendelea kufanya hivyo. Unajua, lazima mwanadamu ukubali kubadilika, na kama hutokubali kubadilika, tafsiri yake wewe utakuwa ni mtu wa kuendelea kuishi katika manunguniko siku hadi siku, kwa sababu ajira ni msaada muhimu kwa utulivu wa amani na vitu vingine, kwa sababu mtu anapokuwa hana ajira anaweza akawa mvuta bangi, anaweza akawa mwizi, anaweza akafanya vitu vya ajabu. Hata kama tunaona sasa hivi hata wasiokuwa na ajira nao wanaingia mikataba mibovu na nini, lakini nyie mnaotafuta elimu lazima mjiulize, mnatafuta hichi kitu kwa faida gani? Kitakuwa na tija ipi? Kwa mfano, umemaliza miaka 7, miaka 4, miaka 2 au miaka 3 au miaka 7, kwa maana primary, form 4, Form 6 na kadhalika, zaidi ya miaka 18 au 10 na kitu umepoteza. Kile umekihangaikia takriban miaka 10 hakina tija na wewe. Kwa nini usingeuza maandazi kwa kipindi chako ambapo labda ungefanya kitu chochote cha maana? Ni kuto tathmini ya kazi mnaoifanya. Kama huna tathmini nzuri ya kazi unaofanya, ni ngumu kupata mabadiliko ya kazi ile, kwa sababu huna muda wa kufanya tathmini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumewafanya watu wenye elimu zile kuamini hawezi kufanya kitu kingine isipokuwa kile alichokisomea. Ndio maana tuna vijana wengi wamemaliza ualimu, wamemaliza sijui vitu gani, lakini bado hawezi kufanya kitu kingine kwa sababu hakuamini kuwa, hakuaminishwa kumbe anaweza akafanya kitu kingine. Kwa hiyo yeye kama akasomea ualimu, kakosa kazi ya ualimu, ataendelea kuimba, yeye hana ajira kwa sababu tu hajaajiriwa katika utaratibu aliosomea. Hii inatokana na kutojua tunachofanya tokea mwanzo. Mtoto unatakiwa umwangalie, ujue huyu mtoto anatakiwa kitu gani. Ndio maana China inaendelea kwa sababu wakigundua wewe tatizo lako, yani upeo wako ni mchezo, labda wa karate au wa nini, basi wanakupeleka huko. Wewe unakwenda huko mpaka unakuwa technician mkubwa katika swala hilo. Ikiwa wewe ni mtu wa ujenzi, waona kipaji chako inaelekea kwenye ujenzi, wanakusomeshea ujenzi. Hii itasaidia wewe ule ukomavu na nini kuwa uwezo kufanya kitu kingine chochote kile, tofauti na hizi elimu ambazo zinatoka katika hizi nchi za Afrika. Lakini kwa nini tuamini tu kama umesomea ualimu huwezi kufanya kazi ya kuuza vitumbua, huwezi kufanya kazi ya kufanya hivi? Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika hili swala. Lakini sisi tukimaliza mambo yetu tunafikiri hata wiki hii kama sio wiki inayofuata, watu wanaosikiliza kipindi cha redio Chuo Kikuu cha Morogoro wameshatuomba tupeleke vijana na wao wanataka kazi, waanze kufanya kazi pale Chalinze na sehemu zingine. Sasa tatizo la ukosefu wa ajira linafanya sasa kidogo watu wanaendelea kupanuka wigo siku hadi siku. Kumbe tusisubiri tu mimi nipate kazi ya kile nilichokisomea. Kumbe naweza kufanya hata kazi nyingine ambayo ikaniingizia kipato. Kwa hiyo msaada wa mazungumzo haya na mazungumzo ya watu wengine yanaweza yakatusaidia kumbe ajira si tu kile ulichokisomea. Unaweza ukafanya kitu kingine ili mradi ukapata riziki yako, au ukaendelea na kufikiria kitu gani kingine cha kufanya. Kweli ni tatizo kubwa sana na lina mitazamo tofauti tofauti katika mazingira ambayo yapo katika nchi zetu za Afrika.
Lakini hapo hapo TR Msigwa kuna changamoto moja. Nilishawahi kuzungumza na vijana wawili watatu, wanakwambia mimi nimemaliza na degree ya uinjinia, lakini si yangu, ni ya mzazi wangu. Kuna zile familia ambazo zinamchagulia mtoto kitu cha kusomea, kwa sababu ukiangalia labda baba dokta, mama dokta, alafu labda mtoto akisema anahitaji labda kuwa mwandishi wa habari, wengine wanahisi labda kozi zingine kama mtu anakuwa yani ile hadhi ya ile familia haiendani. Kwa hiyo labda wanahitaji tena na mtoto awe dokta. Sasa mwisho wa siku yule kijana anakuja kumaliza kazi, sasa inakuwa ngumu kukitendea kivitendo kile kitu ambacho amesomea. Hapo wewe unalionaje?
Silipingi hilo lipo. Mimi mwanasiasa nataka mtoto wangu awe mwanasiasa. Mimi rais nataka mtoto wangu awe rais. Mimi mbunge nataka mtoto wangu awe mbunge. Hali kadhalika diwani, hali kadhalika dokta. Kila mtu Mungu kampa mtazamo wake na uelewa wake juu ya jambo hilo. Lakini kitu cha msingi ni kutizama hali ya hewa inavyokwenda, hali ya nchi inavyokwenda. Mimi naweza nikawa nataka mwanangu awe rubani. Je, kuna uwezekano huo? Kwa lazima baba, mama, mtoto wawe na muda wa kutizama nini kinafanyika. Si wazo baya mwanangu awe daktari, kwa sababu nimeona kuna faida fulani akiwa daktari. Ni wazo zuri, lakini je, wakati unaruhusu? Wakati anaweza akautizama baba au akautizama mtoto. Mtoto akitumia lugha nzuri kwa baba, baba, nimesoma ulichotaka, lakini wakati si rafiki. Kwa nini tusifanye ABC? Kwa ushirikiano huo, unaweza ukajikuta baba na mtoto lenu linakuwa moja na mambo mengine yanakwenda Vizuri. Kwa hiyo tatizo ni kutojenga uhusiano mwema baina ya mtoto na baba. Lakini kumbuka baba ana lake tayari na wewe utakuwa na maisha yako tayari. Kwa hiyo lazima kuwe kuna namna gani mnakutana ili kuweza kwenda vizuri katika safari ya maisha na mambo mengine yakaendelea vizuri.
Na ni kwa nini uhusiano unakuwa haupo vizuri?
Hilo ni swali pana sana kwa sababu mtoto anatafutwa kabla hajapatikana. Unataka mtoto anatoka wapi? Kwa sababu mama ndio mwalimu wa kwanza wa kumfundisha mtoto. Kwa hiyo ukioa mama ambaye atazaa mtoto, mama huyu ni kituko, mtoto atakuwa kituko. Kwa hiyo lazima safari ya kumtafuta mtoto ianze ya kumtafuta mama. Mama akiwa makini, mtoto atapatikana makini, kwa sababu mama ndio anakuwa mkufunzi wa kwanza wa lugha kwa mtoto, na mama ndio anajua kilio cha mtoto. Mtoto analia hichi, anasikia usingizi, analia hichi, anasikia njaa, analia hichi, kaumwa na kitu. Mama anajua, baba hajui. Na maisha ya Kiafrika, baba muda mwingi anakuwa anatoka kutafuta kuliko mama. Na mama akiwa naye ni mfanyakazi, lakini ana muda fulani wa likizo ya kuwa na mtoto. Baada ya hapo ndio mtoto ataachiwa mfanyakazi na kadhalika. Lakini ukikosea kutafuta mama, ni usitarajie kupata baba mzuri zaidi, yani mtoto mzuri zaidi, kwa sababu umekosea sehemu muhimu sana. Kwa hiyo ukipatia, unaweza ukalipatia jawabu ya swali hilo. Kwa swali hilo ni dogo, lakini ni pana sana. So linabeba mazingira ya mwanzo wa kumtafuta mtoto na kumlea mtoto na kuona tija ya mtoto katika safari ya maisha.
Kwa kumalizia hapo katika upande wa mtoto, lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa mama. Mtoto akiharibikiwa, mtoto akifanya hivi, zinaenda kwa mama. Mtoto kashazaliwa, katika malezi ya tangu alivyozaliwa mpaka anakuja kukua, tunaamini kwamba malezi ya mtoto ni ya baba na mama. Hata kama baba uko bize kiasi gani, lazima utapata muda wa kukaa kuzungumza na mwanao, sio mama tu peke yake. Kwa sababu kuna zile familia ambazo baba anatoka asubuhi anarudi saa 2, mama anatoka asubuhi anarudi saa 2. Ni muda gani yeye mama anapata muda wa kuongea na mwanae, wewe baba ushindwe?
Kuna kitu hujafahamu na mtu mwingine anaweza asifahamu. Kuna ule muda muhimu, kwa maana sina imani na imani kuna likizo ya uzazi. Lakini kweli umerudi, baba karudi saa 2 na mama karudi saa 2. Saa 2 mna muda gani wa kukaa na mtoto kwa kiasi hicho? Jamii inapoteza mwelekeo kutokana na nafasi na utaratibu wa maisha jinsi ulivyo. Maisha hayawaruhusu kupata muda wa kutosha wa kukaa na watoto. Baba ana wajibu wake kwa mtoto na mtoto ana wajibu wake kwa baba. Ni mzazi sasa kutizama muda, namna gani tunatenga muda rasmi wa kumlea mtoto ili lawama zisiende upande mmoja. Lawama inaweza kaenda upande mmoja kwa sababu upande mwingine unasema bwana, mimi muda mwingi nahangaika kutafuta, wewe una muda. Sasa ule muda wako ndio unafanya ubebe lawama kwa sababu una muda fulani wa kumtizama kuliko muda anaomtizama baba. Kwa hiyo hicho kinaweza ikapelekea baba aonekane analaumu, lakini unapomlea mtoto lazima nyote muwe masuul, yani muwe makini katika kumlea, kwa maana mtenge muda. Lakini maisha ya sasa hivi hayakuruhusu wewe kutenga muda kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo watu wanakimbizana na ile hela ya kula tu kutwa kucha na mambo hayawi mazuri zaidi.
Asante sana TR Msigwa, na imani mtazamaji atakuwa amejifunza kitu. Tumezungumzia masuala ya afya pamoja na jamii kiujumla katika upande wa malezi. Nikushukuru sana na nina imani kipindi kijacho tutaendelea kuwa pamoja.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TR4 Media, kama ulivyopata kusikia tumezungumza mambo mengi. TR Msigwa ameyatolea uchambuzi yakinifu kabisa na naamini kuna kitu utakuwa umejifunza. Jina langu Aisha Salum, lakini pia nilikuwa na TR Msigwa. Hii ilikuwa ni Jitambue na 4A9. Usiache kujiunga nasi tena kipindi kijacho. Lakini pia nikukumbushe unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook Twalibu Msigwa, Instagram 4A9_jawabu_sahihi. Kwa heri.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.